5:30.
Kamaliza.
Lakini msimu uliopita alikuwa MVP ana magoli 21.
Subiri, unasikia? Wakati unabadilika, wewe ulivyo jana na leo ni tofauti. Sawa eh? Kwa wewe ni msomi na upo katika hichi kitengo cha habari. Lazima vitu vingine unakuwa unafahamu. Ulivyokuwa jana.
Hawa makolo, hawa makolo, hawa makolo, hawa makolo wasikubabaishe.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Hawa makolo wasikubabaishe.
Hiyo timu ya wachawi.
Sisi hatuna uchawi, wangekuwa mabingwa Sumbawanga.
Timu ya wachawi si TFF wamethibitisha juzi.
Sumbawanga wangekuwa machawi. Wenyewe wamekwenda South Africa wamechoma bani wakapigwa faini.
Lete huku mic mzee, lete huku mic, lete huku mic.
Unasikia bwana? Wenyewe wamekwenda South Africa wamepigwa faini hao.
Hawa katika mbingu yao. Umeona juzi?
Hawa wachawi kuliko sisi.
Sawa, sawa.
Wasitaisingizie.
Sawa. Unanisikia kaka?
South Africa wamepigwa faini hao. Sasa wanatuambia
Mfano, ngoja nikwambie. Leo Chama unamuona yuko wapi? Baleke yuko wapi? Inonga mwenyewe alikuwa anakwenda Yanga. Manula mwenyewe alikuwa anakwenda Yanga. Kwa hiyo tunajua Yanga walifanya nini. Simba Sports Club kaka ndio ukombozi wa taifa hili. Mapinduzi ya soka yametokana na Simba Sports Club. Si umemuona Mwanza? Umeona mkuu wa mkoa jana alichokifanya? Na wale wanani wa ndugu zetu Wasukuma tunawakanyaga leo vichwani kama watoto wadogo.
Bao nane, bao nane, bao nane. Wewe sikiliza nikwambie, sikwambie mpira una matokeo.
Kaka, ngoja kwanza tunaongea Simba Sports.
Mpira una matokeo ukatili.
Tunaongea Simba Sports.
Mpira una matokeo ukatili.
Tunaongea oya wewe njoo huku tunaongea Simba Sports.
Mpira una matokeo ukatili. Asikwambie, yeye hajui kucheza huyu.
Tunaongea Simba Sports.
Huyu haongei kucheza.
Unasikia ndugu?
Asikwambie huyu, asikwambie kitu.
Haya. Tunaongea Simba Sports.
Asikwambie kitu chochote.
Umeniuliza swali goli ngapi, si ndio?
Sawa? Ana wazo mpira dakika 90.
Kuanzia 3 kwenda mbele.
Lolote anaweza kapigwa Simba bao 2 biashara ikaisha.
Na unaona anachokisema?
Nimekwambia hakuna kitu cha kuweka.
Anaweka nini? Naomba aseme anaweka nini?
Hakuna kitu cha kuweka.
Aseme anaweka nini?
Sawa. Niweke nini kwa sababu gani hawa wahuni hawa wahuni watapewa penalti, watapewa nini wahuni?
Unaona sasa? Wauni nini? Wewe sema unaweka nini? Unaona tena kashabadilisha.
Mechi zao wanapewa penalti hao. Mimi nakuelekeza, nakwambia ukweli.
Kashabadilisha. Unaona sasa kabadilisha.
Mechi ya Dodoma Jiji hapo alipewa penalti ya bure kabisa. Yeye mwenyewe alichukia, huyu mwenyewe alichukia siku ile.
Nani alichukia?
Huyu mwenyewe alichukia.
Yaani Simba ipewe penalti mimi nichukie?
Walitengewa si muhuni huyu.
Yaani wewe Simba ipewe penalti.
Mimi nakwambia huyu.
Sasa
Lakini nakuhakikishia hakuna klabu nzuri inayowakilisha nchi kama Yanga.
Haipo.
Ipo klabu mwaka huu klabu bingwa anacheza Yanga. Simba anacheza nini?
shirikisho.
Mbingu na ardhi. Mimi nifika finali, yeye atafika.
Sahihi. Sasa ngoja
Atafika na nini? Ana ubavu wa kufika.
Wakina Mavambo watu
Wao watu kwenda wapi bwana? Watoto wanakata pumzi mapema wale.
kaka, umeniuliza swali.
Hawana wazee wale wanakata pumzi mapema.
Mtangazaji, umeniuliza swali, sawa?
Wewe acha hadithi.
Achana na huyu muni wa zamani, sawa?
Wewe muni wa zamani wapi?
Umeniuliza swali, yule anakanyagwa ngapi leo? Ni goli 3 kwenda mbele. Kama uamini, Mungu akipenda tukutane tena hapa.
wana kina George Mpole pale.
Kaka, acha George Mpole, hata angekuwa George Mkali. Unaniambia habari ya George Mpole? Wewe sasa George Mpole utamfananisha nani?
Kipindi upo Geita aliwafunga.
Utamfananisha na nani pale Simba mzee? Wewe unasema nini? Achana na hiyo kitu. Sawa? Sisi tunataka tuwaambie hawa. Yanga robo tatu ya basi lao wanaingiza waganga na wachawi. Ndio wanapanda lile gari.
Kwa hiyo uchawi unaamini kwenye mpira kwamba
Upo. Mimi mwenyewe ni kocha Sabasaba FC.
unaupa asilimia ngapi?
Mimi ni kocha kwa timu za Kitanzania, hususan kwa Yanga 90%.
Unaupa asilimia ngapi? Kwa Simba unaupa
Yanga Simba hamna uchawi, Simba uchawi wa nini wana timu vizuri. Simba anaandaa timu. Kipindi kile ngoja. Kaka, hebu nikuthibitishie mimi nimepigwa faini na TFF. Nikuthibitishie wewe mtangazaji. Nimepigwa faini na TFF. Wewe kidogo una kauyanga utopolo lakini ushakujua. Ila iko hivi, unanisikia?
Ni makolo.
Simba ina wachezaji wazuri, wachezaji bora. Sio, umenielewa vizuri? Simba ina wachezaji wazuri na wachezaji bora.
na Yanga wanao.
Yanga hawana wachezaji, Yanga wachezaji wazee. Yanga wanajitafuta.
Hao wazee ndio wanakupiga
Yanga wanajitafuta kaka, ukishakuwa, ngoja nikwambie, wachezaji wakiwa wazuri watatu, akina mfano akina Mzize, mchezaji mzuri. Mzize tunamuona hata timu ya taifa.
Wewe tulia huko.
Mzuri. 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 Sasa ngoja nikwambie, Diarra ndio kiasi kwa sababu kutokana na mazingira tunayaona, juzi katobolewa ngapi na siku ile katobolewa ngapi. Ukiwa wachezaji wazuri wachache na wazee wengi, maana yake ukichanganyikana ngoma inakuwa mbaya. Sijui umenielewa?
Lakini Madrid wanao ambao unazungumza na wafanya vizuri kwenye
Hebu nitajie wachezaji wa Madrid ambao unaona wazee. Na mwingine nani?
Simba kuna story ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema leo sasa hivi mpaka sasa hivi wapo Mwanza pale. Uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza wanacheza na Pamba. Taharuki ambayo imetokea pengine umeshaisikia mpaka sasa hivi kwamba wamefanyiwa hujuma.
Taharuki iliyotokea tumesikia kuwa bana imetokea hujuma pale jamaa kwa Simba anataka kufanya mazoezi, wale viongozi wa Pamba Jiji walikuwa wamejifungia vyumbani hawataki kutoka. Kwa hiyo Simba bana ambia bana pisheni tufanye mazoezi, hawataki kutoka. Kwa hiyo hujuma tumesikia.
Unadhani hujuma ambazo wamezifanya Pamba inaweza ikawa kama sehemu kubwa ya kuwasaidia kupata matokeo mchezo wa leo?
Haiwezekani. Simba brother, Simba ni timu kubwa sana. Simba ina quality player ni.
Simba hata ufanyaje eneo utapigwa tu. Yaani Simba inavyocheza mpira, wewe ukasema tu hujuma za pembeni si tukakatoa kwenye mchezo. Tunajua wote wamefanyika mbinu kutoa mchezoni, lakini hawezi akakutoa mchezoni. Sisi ni wazoefu, tunajua mashindano yaendaje, sio tu hapa ndani mpaka kimataifa. Sisi tushakutana na vitu vingi mjomba. Si unaelewa? Sisi Simba nguvu moja mpaka sasa hivi hata kimataifa tuna miaka 6, tunashiriki huu msimu wa 7. Si unaelewa? Tushakutana na hujuma kibao, mambo kibao tushafanyiwa yani. Kwa hiyo sisi tunaelewa yani, anaweza kutoa mchezoni na leo wanakula za kutosha tu pale nyumbani.
Kipi ambacho kinakufanya useme kwamba Simba wana quality players? Pengine quality players ni kama wapi hapa ambao unaamini nao kwamba wanaweza wakaisaidia timu?
Ah, baza vitu viko wazi yani. Kwanza ukiangalia ni wachezaji walikuwa nao Simba. Hata Afrika hawezi kulinganisha na timu yoyote. Simba ina wachezaji wazuri, Simba ina wachezaji bora, wachezaji wa gharama wanaofanya vizuri. Kwa mfano yupo pale, yupo Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ana bao 5, assist 4, kahusika kwenye bao 9. Hakuna mchezaji kama Tanzania. Alafu kuna mchezaji ambaye unakuta kiungo yupo Deborah Finena Zimapambo. Fanisha na nani kwenye hii Tanzania, ligi ya Tanzania?
Kuna Aucho pale.
Ah, Aucho mtoto mdogo sana.
James Akamiko.
Hamna kitu. Watoto wadogo mjomba hawezi kuingia pale. Yule ni mwamba. Aucho hamna kitu, kashakata upepo mjomba. Wewe mtu ana miaka 35 utacheza mpira, abaki dandia dandia watu mgongoni.
Kwani mpira ni umri?
Mpira ni umri mjomba. Mpira ni umri. Yaani huwezi kuwa na miaka 40 ukasema unataka kushindana na vijana wakati wako ushapita. Hiyo ilikuwa wakati wake ile nyuma. Kipindi cha miaka 23.
Kuna muda Chama alikuwa Simba, watu walikuwa wanasema kwamba ana umri mrefu. Kwani Simba mlikuwa msemi hivyo kipindi yupo Simba, lakini sasa hivi yupo Yanga wanasema kwamba ana umri mkubwa.
Ah, sio tulikuwa tuseme. Walikuwa wanasema oh, Chama na mguu mfupi mara nini na nini, na kweli sasa tumeona si umri bana, umri umekwisha, misimu yako imeshatosha, umekaa msimu 7 Simba, basi nenda kwa wale jamaa ukale posho, kwa sababu kuna timu ambayo inachukua wazee, basi nenda ukale hela. Kaenda kupiga hela upande wa pili. Lakini yule habari yake shakusha mjomba, unaona Chama anacheza mpira, Chama hachezi mpira mjomba, kaenda kuchukua mafao tu.
Kwa kumalizia, unadhani kwamba Simba inaweza ikawa bingwa msimu 2024-2025?
Ah, mjomba, yani Simba ni bingwa. Wewe angalia timu gani ambayo inacheza mpira kama Simba au timu gani ambayo inaweza kupata matokeo mfululizo kama Simba? Haiwezekani, timu zishakata upepo. Simba lazima wawe bingwa, si msimu tunatengeneza timu na tunakuwa mabingwa. Kwa sababu tuna quality, tumeleta watu wazuri, watu wa mpira. Yani mjomba, mpira ni uwekezaji, mpira lazima uweke pesa. Weka pesa ufanye vizuri. Sasa jambo upande wa pili wamejichanganya, wameingia cha kike.
Shukrani sana brother.
Asante, nashukuru.
Sawa bana, nipo na wadau wa habari za kimichezo, tunazungumza michezo na hapa ni Mwangaza barabara 8 Dodoma kwa kiasi kikubwa tuweze kuzungumza nao. Bana brother.